Waziri wa ujenzi, tena sio waziri tu, uliwahi kuwa engineer na uliwahi kuwa regional manager. Situation kama hii unafikiria nini?
Haikubaliki Mheshimiwa Rais. Kilichokuwa kinatakiwa ni kumsimamisha kazi meneja wa TANROADS.
Sasa mbona hujamsimamisha? Na wewe ni waziri, unasubiri mpaka waziri mkuu aje hapa akupangie? Wewe upo tu unamwangalia. Maana yake ni kusimamishe wewe, si ndio? Mimi nataka mnisaidie tu. Unajua hiki kinaudhi mno. Hakuna kitu cha ovyo ambacho mmekifanya Wizara ya Ujenzi kama hiki. Hii barabara ina serve the whole Central Corridor. Ina serve makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hii barabara ina serve nchi ya Uganda, ina serve DRC, ina serve Burundi, ina serve Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia Sirari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie.
Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Nitakiwa ni siku hiyo hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea.
Hawa wananchi wanaohangaika na watoto unawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali. Na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule, mimi si nimefika leo hapa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Hiyo sehemu niliyoitembelea, huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja?
ni kweli na ni karibu.
Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi, ninyi mainjinia mmekaa hapa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka greda mkapasua hapa barabara ikaenda likafika mpaka pale, tena kuna mawe, halafu mkaweka makarabati mawili, halafu mkapasua pale mkaenda. Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman, mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika unayaonaje kwa watendaji wako? Hebu mpe mic.